Mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa ni NANENANE Special ambayo inakujia kutoka katika jiji hili la Dodoma. Channel 10 tuko hapa katika viwanja vya Nzuguni katika maonesho haya ya 32 ya NANENANE ambayo kitaifa yanafanyika hapa. Muda huu mtazamaji, niko katika banda la Wizara ya Katiba na Sheria. Tunaenda kuzungumza na maafisa wa wizara hii ambao wako katika banda hili, watueleze huduma ama elimu mbalimbali ambao wameileta katika maonesho haya. Na kama unavyoona nyuma yangu pia wapo wananchi ambao wamefika kwa ajili ya kuhudumiwa ndani ya banda hili, nao pia tutaenda kuzungumza nao.
Majina yangu naitwa Prosper Alexander Kisinini, ni mkurugenzi msaidizi sehemu ya katiba katika Wizara ya Katiba na Sheria. Katika maonyesho ya NANENANE tumekuja na huduma zifuatazo. Kwanza, tunatoa elimu ya msaada wa kisheria kwa umma, ambapo elimu hii tumeshirikiana sisi kama wizara chini ya idara ya huduma ya msaada wa kisheria kwa umma, tunashirikiana na Tanganyika Law Society, tunashirikiana pia na TAWLA, lakini pia na Kituo cha Haki za Binadamu katika kutoa huduma za msaada wa kisheria. Lakini pia tunatoa huduma pia ya uandaaji wa nyaraka. Hapa tunaandaa nyaraka bure kabisa za kisheria kwa wananchi ambao wanahitaji msaada wa kuandaliwa nyaraka hizo. Kwa hiyo kuna wengi wamejitokeza kwa ajili ya kuandika usia, wengine wamekuja kwa ajili ya kuandaa nyaraka kwa ajili ya kwenda kupeleka jambo lao mahakamani. Lakini pia huduma nyingine ambayo tunatoa, tunafanya usuluhishi. Usuluhishi kwa maana ya kwamba kwa njia mbadala, naweza nikaita hivyo, kwa maana ya kwamba wanakuja wahusika wanakuwa na mgogoro, mara nyingine tunawaita wengine, tunakuja tunakaa nao na tumefanikiwa. Migogoro mingi tumeweza kuisuluhisha pia katika njia hii. Lakini zaidi ya hapo pia tunaendelea kutoa huduma zingine ambazo zinajumuisha huduma za tunaenda pia kuwatembelea watu, kwa maana kwamba kuwapa elimu. Kuna wenzetu pia wengine wanaendelea huko nje, lakini pia hapa hapa wananchi wanaokuja hapa tunawapa elimu pia. Tumetembelewa na watu wengi sana na wanafunzi wengi wameweza kutembelea kwa ajili ya kupata elimu ya sheria. Asante.
Mtazamaji, nikujuze tu kwamba ndani ya banda hili la Wizara ya Katiba na Sheria wapo wananchi ambao wamefika katika banda hili kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Miongoni mwao ni baba yangu hapa ambaye alifika hapa na amenufaika kulingana na lile tatizo ambalo lilimleta. Ataenda kueleza ni kwa namna gani amenufaika. Karibu sana.
Mimi nashukuru
Kitu gani kilikuleta hapa baba, na ni kwa namna gani umepatiwa msaada
nimekuja hapa kwenye Wizara ya Katiba na Sheria na kijana wangu ya askari, kuna kipande cha ardhi nilimpa ajitegemee, mimi muda wote naondoka, ili kwa sipo na yeye apate haki yake. Sasa hicho kimenigusa kuja hapa. Nashukuru sana kwa msaada wenu, nimefanikisha yeye.
na umefanikisha? Una lipi saa la kuambia Wizara ya Katiba na Sheria, lakini pia na wananchi ambao sasa hivi wanakutizama kupitia Channel 10, wale ambao wana matatizo kama yako?
Naambia wenzangu kama wengine wana shida waje sehemu kama hii, shida zao za kwisha tu.
Kwa jina naitwa Kurwa Waziri Ramadhani aka Kurwa Biligu, natokea Itigi, wilaya ya Manyoni. Nimekuja hapa kwenye banda la sheria, nilikuwa sielewi nini maana ya sheria. Kwa hiyo sheria, nini maana ya sheria na mirasi ni nini. Kwa hiyo nimeshaelewa kwa sasa, nakuwa niko huru, hata limetokea la kutokea najua najiteteaje.
Na unaweza hata kwenda kuwaambia wananchi wengine huko nje kwamba waje kupata msaada wa kisheria hapa katika maonesho ya NANENANE.
Ndio naweza kwenda kuwaambia waje kwa wingi, wajitokeze, wapate nani elimu ya hii ya sheria.
Mtazamaji, ndani ya banda hili la Wizara ya Katiba na Sheria kuna huduma mbalimbali zinazotolewa katika banda hili. Wapo mawakili, wapo wanasheria ambao wako tayari kumhudumia mwananchi yeyote atakayefika katika banda hili kwa ajili ya kuhitaji msaada wowote wa kisheria. Fika katika banda lao hili ili uweze kupata suluhisho la tatizo lako. Hii ni NANENANE Special, mimi ni Kisa Mwipiana. Asante.